Siku moja nilibebanga mchele na nyama na kasuku ya Kimbo. Tulikuwa watatu, tukakuja tukikula kwa gari za Githu 45 kwa basi tukirudi tao. Kama tumefukuzwa kama umbwa. Sasa ilikuwa hivi, mi nilikuwa naishi Githu, but hiyo nyumba haikuwa yangu. Nilikuwa nimewekwa. Sasa huyu mtu wenye alikuwa ameniweka, hiyo time nilikuwanga pedi tao. So mi natokanga namwacha, yeye anaenda kazi yake, alikuwa ameandikangwa kwa duka ya furnitures. Na mi naenda tao kuuza masha, tunagongana kejani jio, lakini keja ni yake. But sasa tukikuwa na argument, ananifukuza. Sasa mi akinifukuza, si mi narudi tao juu huko ndio mi najuanga. So hiyo mambo ya kunifukuza narudi tao, nikafika tao, nikapendwa na mtu mwingine, anataka tena kunifuga mahali pengine. Mi siwezi kataa, juu sasa mimi kunguru hafugiki na sina keja. So sasa venye sasa alinotice nimeacha kumbembeleza nini, akanidanganyilianga, nikaenda kwake akachukuanga ID yangu. ID yangu ya kwanza alikatalianga mpaka wa leo hajainirudishia. Sasa venye alichukua ID yangu, mi nikasema ah, sawa tu namwachia hata sijali. Sasa huyu mtu mwingine na yeye mwenye amenifuga, si eti ako na nyumba na yeye anaishi Lojo. Lakini sasa yeye ana afford kulipa kila siku bila kuniitisha kitu. So mi naona huku ni kubetter kuliko kule nimetoka. Nimetoka Misri nikaingia Canaan. Sasa tukakaa Lojo, tukakaa Lojo, tukakaa Lojo kama 5 months. Siku moja ule mwenye alikuwa amenifuga Githu akanipigia tu randomly tu simu. Akaniambia ni aje, mimi nimepata kazi mahali huko mbali, na alikuwa anatamaningi sana kukua NYS. So akaniambia amepata chance ya kwenda NYS na anaishia, na hakuwa anataka kutoa vitu kwa nyumba, so kama anataka anaweza niachia keja nikaekae mpaka arudi. Sasa kitu mimi sikuwa najua, kumbe alikuwa amenimiss bana, alikuwa amemiss kunigudha uroro. Sasa yeye anajifanya ati anasafiri niende nimcheki ndio aniachie nyumba, kumbe ni kunimiss amenimiss, badala tu aseme direct and forward, we come tugodhane uroro, kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa mimi na mimi kierere yangu, so nikamwambia yeye mi siwezi mind, of course juu sikuwa na keja. Akaniambia mi hata naenda kesho nitakuachia funguo. Unakumbuka kwa ule mama mboga mahali fulani, juu si nilikuwa naishi na yeye huko, nilikuwa najua mama mboga. Nitakuachia nini? Nitakuachia kifunguo hapo hivyo. Nikamwambia poa. Sasa na mimi nikaenda kwa mpoa wangu mwenye tunaishi naye Rojo, nikamshow ni aje, kuna mahali nimepata keja, mtu beshte yangu anaenda anaweza tuachia keja, si tutoke Rojo twende hivyo tucheki hiyo keja tuone kama tunaweza jistiri. Sasa ujue mimi simwambii yule mwingine pia alikuwa mtu wangu, juu mimi si nadhani hayuko. Sasa tumebebana mimi, mtu wangu na beshte yetu. Tumenunua nyama juu sasa unajua kuishi Rojo huwezi pika kwa Rojo. So tuko na ile excitement twende tupike nini. So tumebeba nyama, mbishori, tunaenda kupika mchele na nyama. Tukaenda tukafika Githu, ilikuwa Githu 45 hizo side za Mwiki Primary. Nikaenda nikachukua kifunguo. Kifunguo ni ukweli imeachwa kwa kibanda. Nikaenda nikachukua kifunguo, nikaenda nikatingua nyumba, tukaingia, tukaweka loud music, tukaanza kupika nini, tukijibamba tu hapo. After kama 30 minutes bana, landlady wa hiyo ploti akakam na fujo, amekuja amepiga mlango, ameingia. Sio tuko katikati ya kupika mbaya. Akasema, nyinyi mko hapa mnafanya nini na hii nyumba haijalipwa, sijui ako na arrears za miezi 2 ama ni miezi 3. Ati tutoke, yeye anataka kufunga nyumba, yeye hataki upuzi. Tukajaribu kumwambia sasa sisi hata hatujui hiyo story ni nini. Akasema hapana. Tukamwambia basi juu tunapika, wacha tumaliza kupika tutoke na chakula yetu twende na. Huyo landlady ni mbaya, hata hakungoja hata tumalize kula. Yaani alikaa hapo na sisi tumalize tu kupika. Akatufanyanga tukamimina chakula kwa kasuku ya plastic na vijiko, tukapanda tukikulanga nayo kwa hizi basi za Githu za Niko, tukirudi tao mahali tumezoea. Sasa mi kitu huwa sijai understand mpaka wa leo. Is it true, ni ukweli alikuwa anadaiwa, landlord alijam juu baadaye alirudi kwa hiyo ploti, ama ni kama mi naona ni kama alikuwa amenitegea mahali venye aliona nimekuja na mbogi Ikamuat. So akadecide, si unajua ni kama venye mimi sasa unataka kuniambia nikiacha mtu hapa kwangu nipigie caretaker nimwambie akuje amvuruge amtoe afunge nyumba ati ananidai, si atafanya hivyo? So nakuanga ni bado niko conflicted, lakini nimekaa tu hivi nikasema, lakini yenyewe hakuna kitu hii mapenzi ya town ijanionyesha hii Nairobi. Imagine kubeba mchele na nyama na by the time tufike tao, imagine. Alafu unajua sisi hustlers hatunanga stress, si tulikula mchele yetu tukijibemba, tukicheka, tukiona tu ah, poa tu, ajali kazini, it's bad day at work, na tukarudi town na tukaendelea na maisha yetu. Na huo mzee mpaka wale hajai nirudishia ID yangu, na hiyo ID akienda nayo hata sikuwa najua ID number, so ilibidi nikaenda Huduma Center, wakanituma Magereza House kwa Registrar of Persons. Unaona hii tattoo niko nayo hapa imeandikwa Virginia Gacheri. This is my mother, my real mother's name. Hiyo siku ndio hata nilijua jina ya mamangu real. Juu sasa kama Huduma Center una ID number hauwezi saidika. So nikaenda kwa Registrar of Persons, nikapewa karatasi, nikaambiwa niandike majina zangu, jina za babangu, jina za mamangu, district of birth nini. Nikaandika kidogo kidogo, huyo afande akarudi akasema, "Purity Nyawira nani?" Nikasema ni mimi. Akaniuliza, "Kwani wewe hujui jina ya mamako?" Nikamwambia mimi niko na mama wawili, lakini huyo ndio najua. Akaniambia hapana, hii sio jina yenye iko kwa system. Sasa kulikuwa na madha mwingine hapo, I think maternal instinct ikakick in, na akakuja akanivuta kando, akaniuliza, "Kwani hujui jina ya mamako?" Nikamwambia mimi niko na mama wawili, lakini mamangu sijui venye anaitwa, mi najua jina ya step mathangu. Si hapo ndio sasa aliendanga kwa system akaangalia, akaniandikianga jina ya mamangu kwa karatasi, Virginia Gacheri. Venye tu nilitoka hapo niliendanga direct kama nimeget tattoo ya jina ya mathangu, ndio nisiwahi sahau tena, hata kama simjui, una get. Anyway, it is what it is. Keep it here for more stories na munifollow jo na msubscribe kwa YouTube channel yangu, link iko hapo hivyo kwa bio. Endeni msubscribe, stories zitakuwa zina come back to back.